Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Jengo letu hapa nimekuletea lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, sebule kubwa, dining, jiko kubwa pamoja na store. Lakini kati ya vyumba hivyo chumba kimoja ni self na vyumba viwili ni single bedrooms. Tuna choo na bafu ambapo ni separate, yani vimejitegemea, choo peke yake na bafu peke yake ambapo ni public. Lakini pia tuna chumba kwa ajili ya kujisomea katika jengo hili hapa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunaopost ramani zetu huko, waanzia na YouTube, nenda huko na kasubscribe huko, lakini Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Viskit, lakini pia hata Threads tunapatikana huko. Jengo lina upana wa mita 14 na urefu wa mita 13. Hii ni vipimo vya ujumla, kwa maana jengo lililoenda kwa urefu na upana wake. Sawa, japo jengo hili ni PhD kwa maana lina kona kona, ila huku linakoishia ndo mita hizo nilizozitaja kwa upana wa mita 14 na urefu wa mita 13. Jengo likiwa na veranda mbili. Tuna veranda mbele upande wa mbele wa jengo letu, lakini pia veranda upande wa nyuma au upande wa jikoni kwenye jengo letu. Kwa hiyo unaweza kuona katika kitu ambacho kimeongezeka ni cha ziada tofauti na majengo mengine ambayo yana vyumba vitatu ni chumba kwa ajili ya kujisomea. Kama ambavyo unaweza kuletea majengo tofauti tofauti ya vyumba vitatu ambayo yanakuwa na vitu vingine vya ziada. Hii tumeweza kuongeza jengo au chumba cha kujisomea ambacho chumba hichi kinaweza ikatumika kama single bedroom na watu wakaweka kitanda wakalala kulingana na size ambayo tumeweza kuweka ya chumba. Chumba kimepewa nafasi kubwa kubwa tu, kwa hiyo unaweza kuweka hata kitanda chako cha 6 kwa 6 na kikaenea vizuri sana na kila kitu kikawa kiko fresh. Katika master au self bedroom yetu tunasema ambako mtu anaweza akaacha viatu vyake hapo, akapaki vitu vyake hapo, viatu hasa ni viatu. Na pia tumeweza kuzingatia nafasi yake ipo. Na hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Jengo hili linatumia tofali za blocks 3500 na kama utatumia tofali za kuchoma ni tofali 12,000. Jengo ni la kisasa, zuri kabisa la kisasa, na kama ambavyo unaweza kuliona hapa. Na linavutia kwa sababu rangi yake tuliiweka ni rangi ambazo zinapatikana eneo lolote lile pale, hata vijijini pia unaweza kuzipata rangi hizi hapa za majengo, za jengo kama hili hapa. Hata glasses kulingana na utamaduni ambao sasa hivi umebadilika. Karibu kila kijiji kuna huduma ya umeme na vitu vingine vyote. Kwa hiyo vitu kama aluminium hizi na mbao kama hizi zenye muonekano huu zinapatikana eneo lolote ile pale, hata vijijini pia inapatikana. Kama kuna ramani ambayo unahisi umeipenda na unatamani kuipata ramani hiyo, unachotakiwa kufanya ni kwamba screenshot. Namba ya simu ni hiyo hapo. Namba hiyo unaweza ukapiga kwa kawaida, lakini ramani ulio screenshot unaituma WhatsApp kwenye namba hiyo hapo 0758 260 690. Ukishatuma kwenye namba hiyo hapo, ina maana baada ya kuiona tutakupa utaratibu wa namna gani unaweza ukipata ramani hiyo hapo. Jumla ya bati 90 zinatumika katika ujenzi wa jengo hili hapa. Unaweza kuona namna gani ambavyo roof imepangiliwa vizuri na jengo lina muonekano mzuri, iwe ni mbele na mpaka nyuma, pembeni, kote kunaonekana vizuri. Kwa hiyo jengo hili utakapolijenga eneo lolote ile pale, ni jengo ambalo linaonekana ni la kisasa. Sawa? Ni jengo ambalo linaonekana ni la kisasa. Kwa hiyo hautaonekana kwamba umekaa kinyonge, bali umekaa kisasa na una nyumba ambayo ni sehemu ya makazi bora yanayopatikana kwenye eneo ambalo wewe unaenda kujenga, kwa sababu kuna tofauti kati ya nyumba na makazi bora. Sasa hii ni makazi bora, kwa hiyo jiandalie makazi bora sasa hivi. Ni sehemu ya kujipanga pia, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba unajenga ili uweze kuepuka fedheha za mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, lakini mimi nina wazo la tofauti kabisa. Tunapokuwa tunajenga hatuepuki fedheha kutoka kwa wenye nyumba ambao tumepanga kwao, isipokuwa tunajipanga juu ya yale maisha ambayo tunaenda kuishi ya baadaye, tusije tukaja kudhalilika, tukaja kuishi vibaya. Basi tunajipanga kwa kutengeneza makazi yetu. Sasa sio tu kutengeneza makazi, bali kutengeneza makazi bora. Kwa wale ambao wamekuwa wakihisi kwamba ramani hizi ni kubwa, wanahitaji ramani ndogo ndogo, zipo ramani nyingi sana ambazo tayari tushaziweka. Wewe nenda tu kwenye mitandao ya kijamii ambayo kama unavyoweza kuona hapa YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Viskit. Kote huko nenda tu follow, utaweza kuona ramani ni nyingi mno tushaziweka huko. Na zote ni za kisasa, ni superb kabisa, muonekano mzuri, plani nzuri, na ikijengwa kokote kule pale lazima waseme kweli Mndewa akaingia au Wandewa wameingia. Mimi naitwa Revocatus, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.